Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau, kumekuwa na mengi ambayo yamekuwa yakisemwa dhidi ya Dem wa Facebook na Oga Obinna since day one. Tangu waanze kupiga kazi pamoja, wamekuwa wakitrend day by day, na huu mwezi wa Novemba Dem wa Facebook ametrend kabisa sana, hasa wakati ambapo Oga Obinna aliweza kumiss birthday ya Dem wa Facebook despite yeye kuwa invited, na kufuel to this fire of speculations, kukawa na postponement ya weekly show, kitu ambacho kiliweza kufanya Dem wa Facebook kutrend kabisa. Mengi yakasemwa eti Oga Obinna na Dem wa Facebook wameachana, na wengi wakasema kwamba Oga Obinna hivi sasa amepata replacement, lakini imekuja kubainika kwamba pia hayo si ya kweli. Dem wa Facebook amekuwa pia akijituma kweli kweli. Ni hivi tu majuzi alikuwa huku Dandora akiichezea timu yake ya Bungoma Queens na waliweza kupata ushindi. Na huku kujituma kwake Dem wa Facebook kumeweza kumpa large mass popularity among people na pia kumfanya kuwe kipenzi cha watu. Dem wa Facebook amekuwa very busy woman and hardworking, na talanta yake inaonekana na inapendwa na wengi, ndiposa amekuwa akipewa brand deals day by day, na hivi leo ameweza kushare good news kwenye ukurasa wake wa Instagram pale ambapo aliweza kusema kwamba amekuwa featured katika show mpya inaitwa Mshamba ambayo ni season 2. Kama mjuavyo, Mshamba season 1 iliweza kufana kabisa na kupendwa na wengi, na hii show itakuwa aired pale KTN starting this Monday 7:30 PM. Alisema hivi: "Mshamba season 2 is back, bigger and better, starting from this Monday on KTN at exactly 7:30 p.m. Don't miss the biggest entertainment show in the 254 featuring Dem wa Facebook, #MshambaSeason2." Wengi wa mafans wake waliweza kufurahia kuweza kuona kwamba their baby is doing better na anazidi kuwa popular day by day na ameweza kutambulika kwa talanta yake. Wengi wameweza kufurahia sana na kuweza kumpa message za hongera. Guys, what's your comments about this?